Kwa majina naitwa Chilembi wa Chigamba, Senior Principal Kaya Tiwi Secondary School pale Ukunda na Chairman Sports Kwale.
Kwale County overall, kwenye masuala ya michezo term 1, term 2, you are the champions.
Yes.
Kwanza mnajihisi vipi?
Yes. Furaha, furaha. Mwaka jana ndio nimechukua uongozi wa chairman wa Kwale Sports na tukapeleka few teams kule Eldoret kwa nationals, lakini huu mwaka tunapeleka tano. Katika hizi tano, nne namba moja volleyball Malubamba namba moja, netball Kaya Tiwi namba moja, basketball 3 on 3 Kaya Tiwi namba moja, then namba moja ingine iko kwa soccer girls Kombani, then number 2 tunapeleka namba 2 kwa rugby sevens Shimba Hills tano. Mafanikio makubwa huu mwaka. Kwa hivyo overall Kwale ndio champions 2023.
Pengine unaweza ibia siri kaunti zingine, pengine siri ni gani ya mafanikio haya?
Siri umoja, coordination. Kesha mimi kama chairman kipeleka bajeti yangu wanaangalia, wanasupport. Jana tukiangalia pale kwa semi yetu na Vitengeni kwa mbaya, lakini tulikuwa na karibu principal 15 wa Kwale kutusupport, tukapiga Vitengeni 2-1. Ndio maana leo tumeingia finals na Serani, tukawachangia watoto karibu 15,000 soda zao. Kwa hivyo support ya principals, support ya kesha, budget tukipeleka inasikizwa, inaangaliwa vizuri, na vijana pia wenyewe nao practice, our coaches, our trainers wako thorough in the field. Kwa hivyo tuko all round balance kiwanjani pale, na mafanikio tuyapata pia vilasini.
Shukran sana mwalimu. Ikadiriwa kwamba pia ni mwaka wako wa kwanza pale Kaya Tiwi kama nitakuwa sijakosea, na so far so good.
Yep.
Kaya Tiwi imekuwa shule ambayo inasifika hasa kwa sasa inapokuja kwenye swala la basketball, girls mmefanya vizuri. Pengine mtazamo wako, neno lako ni gani kwa shule kwa ujumla, kwa wanafunzi, kwa walimu kuhusiana na mafanikio ya Kaya Tiwi especially mwaka huu kwenye michezo?
Siri moja, scouting, eh? Scouting. Uwe na coach ama team manager ambaye hizi timu za primary zikiwa na the championships, watume waangalie wale ambao wako class 8 na ni wazuri, tunachukua tunaleta form 1. Baadhi yao tunawapa scholarships, wengine partial scholarships, wanasoma, wanacheza, tunabarikia families pia ambazo kidogo zina tabu na uwezo. Kwa hivyo scouting siri moja, alafu thorough practice, thorough practice, wala wachana kutrain bwana, utrain yani every time they are free kwa kiwanja. Kwa hivyo nafikiri siri ni hizo tu, thorough training, uwe na scouts wazuri kwa kutafutia vipaji nationally, alafu unaleta pale unawapa kidogo na promote na some scholarships na mna achieve goal yako.
Shukran sana mwalimu.
Naam.
Tukimalizia, tutarajie nini kutoka Kwale County inapokuja kwenye masuala ya michezo, kwamba shule nne zimefuzu, tano zimefuzu, pengine tutarajie nini?
Naam. Tano.
Mtatuletea ka kitu Kwale?
Kwale kutakuja ka kitu nationally, hatutakosa kama trophy moja mbili hivi, tukienda Kakamega hatutakosa. Kwa hivyo ile timu zetu ambazo tumepeleka si mbaya, na I'm very sure, watch the space, tutapata kama moja mbili hivi trophies zitakuja nationally.
Shukran sana mwalimu.
Naam.